Fonolojia ni tawi la sayansi linaloshughulikia uchambuzi wa mfumo wa sauti zinazotumika katika lugha. Hivi ni kusema kwamba tunahakiki sauti zinazofanya kazi katika lugha maalum, labda ni Kiswahili, ni Kiingereza. Hapa tunapofanya uhakiki huo, tunaangalia sehemu nne: kuorodhesha fonimu za lugha mbalimbali, ambapo tunajua fonimu ni sauti zilizopewa hadhi katika lugha fulani. Kwa mfano katika Kiswahili tunajua kwamba tuna a, ba, tuna cha, hatuna c, tuna da, tuna dha, e, fa, ga, gha, a, j, k, l, m, n, ng, n, o, p, r, s, sh, t, f, u, v, w, y na z. Unaona? Lakini ingekuwa ni katika Kiingereza tungepata A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Haya, pia tunaweza kuangalia mfuatano wa fonimu na silabi zinazokubalika katika lugha fulani. Kwa mfano, tunajua katika Kiswahili tuna miundo tofauti ya silabi. Inaweza kuwa ni irabu irabu, kwa mfano neno oa, ua. Inaweza kuwa ni konsonanti irabu. Kwa mfano neno mama. Mama limeundwa na m ambayo ni konsonanti kisha a ambayo ni irabu. Huenda ikawa ni konsonanti, konsonanti, irabu. Kwa mfano neno chungwa. Ha? Tukiangalia kwa neno chungwa, ngwa ni tunaona kwamba kuna ile ng ikiwa ni konsonanti, kisha kuna wa ambayo ni konsonanti, kisha kuna a ambayo ni irabu. Katika neno hilo chungwa, cha si konsonanti konsonanti, ni konsonanti moja. Sawa? Haya, huenda tukawa na mfumo mwingine, muundo labda ni konsonanti, irabu, konsonanti. Kwa mfano neno daktari. Katika neno daktari tuna sehemu ya dak. Tunaona da ikiwa ni konsonanti, a ikiwa ni irabu, kisha kuna k ambayo ni konsonanti. Hivyo tunaona kwamba tunachunguza mfuatano wa fonimu na silabi. Jambo la tatu ni kuangalia harakati au mifanyiko ya kifonolojia. Hapa tunaangalia uhusiano wa fonimu katika matumizi yake. Kwa mfano, sauti ka ikifuatwa na irabu i huweza kubadilika na kuwa shi pale unapofanya mnyambuliko wa vitenzi. Kwa mfano neno pika, badala ya kupata mpiki inamalizia, kunakuwa na mafanyiko ya lugha inayopelekea kuwa ile ka inageuka na kuwa sha. Hivyo tunakuwa na neno mpishi. Pia tunaangalia fonolojia arudhi ama sifa arudhi. Hapa ni kuangalia vipashio kama vile toni, shada, mkazo, kiimbo, wakaa, tonisho na kadhalika. Hivyo tunapochunguza vipashio, tunapochunguza lugha kifonolojia, tunapata vipashio kama vile fonimu ambacho ni kiungo kidogo kabisa cha sauti katika lugha kinachoweza kutenga maneno mawili kimaana. Kwa mfano tupate tuna mama, tuna neno maka. Mama na maka yameweza kubadilika kimaana kutokana kwamba moja ina ma na ingine ina ka. Hivyo tupate kwamba mama inamaanisha mzazi na hiyo ingine ka inamaanisha inaleta dhana ya kule kutazama. Labda ni neno bata na pata. Ba itakuwa inatuletea ndege na pata ni ile hali ya kuwa na kitu.
Tofauti inaweza kuwa mwanzoni mwa neno kama vile toa na doa. Ta na da zimeweza kutuletea tofauti. Inaweza kuwa pia ni katikati mwa neno. Kwa mfano kuna toa na tia. Tunaona kwamba sauti o na i zimeweza kufanya pawe na mabadiliko ya kimaana. Pia inaweza kuwa ni mwishoni mwa neno. Kwa mfano neno hama na hamu. Unapata kwanza yote yana ha, yana a, yana m. Lakini mwisho tunapata kwamba katika neno hama kuna irabu a na katika neno hamu mwishoni kuna irabu u ambayo inaleta tofauti kimaana. Hivyo fonimu zenyewe hazina maana, lakini hupewa hadhi ili kusaidia kuleta tofauti za kimaana. Kipasho kingine ambacho tunakitazama katika fonolojia huitwa alofoni. Hiki ni kiambishi chenye maana ya wingi. Alo means many. Na foni inamaanisha ni mzizi wa neno au kipashio kidogo cha sauti kinachohusishwa na lugha yoyote ile. Hivyo hapa tunajaribu kuangalia umbo jingine la foni moja, ama tuseme ni sauti mbili zikichukua nafasi sawa katika neno bila kubadili maana. Mojawapo miongoni mwa kundi la sauti na hutokea katika mazingira mahususi. Matamshi tofauti ya foni moja ambayo huunda kundi moja la sauti ambazo haziwezi badilisha maana ya neno. Kwa mfano swara na swara, swara na swala. Licha ya kwamba l na ra ni tofauti, unaona kwamba maana ibadiliki, bado inabaki kuwa ni mnyama katika jamii ya paa. Alafu tunaona pia kuna kutokea katika mazingira ya kifonetiki. Aidha huweza kuna kufanana kifonetiki pia. Kwa mfano kwa Kiingereza utapata kuna kipasuo star, ta huwa ni kipasuo, it's a plosive. Hivyo kuna kutokea kwa Kiingereza kama kipasuo siguna. Na neno hilo hilo ta ikitumika katika neno kama start, inabadilika na kutamkwa kwenye meno badala ya ufizi. Hivyo haitamkwi kwa haraka. Haya, katika somo lijalo tutaangalia tawi lingine ambalo ni mofolojia, ambalo linaangalia kiwango cha neno. Natumai basi unaweza kufanya kazi ya fonolojia, ujue fonolojia ni nini, foni ni nini, fonimu ni nini na pia alofoni ni nini. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.